Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito
Ya moto.
baada ya mkali wenu kuonekana kama anataka na yeye kuanza chokochoko za kusema kwamba eti mtoto wa Jacqueline Wolper ni wake. Anasema kwamba sijui niseme na mimi ukweli kwamba mtoto wa Jacqueline Wolper ni wangu au tusubiri mpaka umuoneshe sura yake muone anafanana na nani ili na mimi nitake tukapime DNA.
Se.
Jacqueline Wolper akaja akasema we koma.
Koma.
Akasema wewe na wapumbavu wenzio, nasema hivi, hiyo siku ndo tutagawana majengo. Nadhani ujumbe ulikuwa ni mkali kweli kweli, kuna matusi ya kila aina,
Yeah, matusi mazito sana. Unajua yule mdada waga ni moto. Waga na panic yani, ana hasira sana yule.
ana hasira za karibu.
Yaani yule sijui, yani anatukanaga matusi ya hatari.
Wengi wanasema mkali wenu alikuwa sentensi yake ukisoma ni joke tu na nini, lakini Wolper bwana hajataka mazoea kwa mtoto wake, hata jokes hizo, yes.
Kama vile jokes ni. Kwa sababu hataki kujiona juana ndo kuharibiana CV. Kwa hapo unajikuta unaanza kusema hivyo. Na unacheka tu, lakini wewe mwisho wa siku tena itakuja nyingine zaidi. Na kwamba kwa maana yake mume wake anaanza kuwa na wasiwasi. Mbona alikwambia hivi siku ile hata hukuonyesha kitu chochote kureact wala nini. Kwa hiyo inaonekana kuna kitu chochote ambacho kinachoendelea. Mbona tena leo kapost hivi tena sioni kitu chochote. Kwa hiyo inabidi ukomeshe unapoona tu kwamba kimeanza kuchipua. Unajua hapa huu ni mbuyu unaenda kuota kwenye kiwanja changu, bora ulikate mapema.
Sasa Jacqueline Wolper bwana, baada ya kuonekana kapaniki kweli kweli, Rich Mitindo na yeye mwanume wake sasa Jacqueline Wolper, baba wa mtoto, naye hajakaa kimya, kuonekana kwamba naye ni mnyonge.
Mzazi mwenzie. Yeah. Kama kutetea mtoto wake. Kabisa, lazima hata mimi ndio hivyo. Lazima na mimi nisimame nipigane na mtoto wangu, nimtetee mwanangu. Lakini yeye anamjua mtoto wake kama tunafanana. Na Juma alikuwa anakuambia hivi, Rich Mitindo ni fundi, katoa kopi, yani mashine ya yani kajihamisha, kajizaa, kajitoa yeye akaenda kwenye tumboni mwa Wolper, akashushwa. Kwa maana wanafanana copyright kulingana na Juma Lokole. Kwa hiyo mimi kama ni mimi nafanana mtoto na kwa sema
Au alikuwa anampenda sana mke wake.
wewe ndio alikuwa anapendana sana wote.
No, mwanamke ndio alikuwa anampenda mwanaume.
Mwanamke alikuwa anampenda mwanaume. Si unaona mpaka sasa hivi anamsifia sana mume wake nini, amempa furaha, anafanyaje, anampenda, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaendelea, unaona hadi mtoto kazaa mtoto ambaye copyright wanafanana.
Sasa hapa Rich Mitindo bwana, yeye amekuja na kuandika kwamba kiki za kipumbavu hazina maana. Unatafuta kiki kwa mtoto ambaye hujawahi hata kumuona.
Mtoto mdogo hujui hata kumuona. Je, kama pi tu ni swaga tu wanatuigizia, hata pia haipo, eh? Alafu je, wanatafuta, wanaanza kutafuta kiki nini? Huenda hata ile mimba ile labda ni zile bongo movie, zile mimba za bongo movie zetu zile, mafuta shoot akaonekana ana mimba, kumbe mimba kumbe hata haipo.
Mtoto hujawahi kumuona kupitia yeye.
Hujui kumuona, alafu wanatafuta kiki. Baba mtu amemind, hapendi.
Huyu hapa akaja akasema Rich Mitindo, yani wanaboa kweli kweli. Huyu mwingine anasema kwamba Rich Mitindo, utadhani nyie ndo dunia nzima mmezaa. Mtakuwa nyie wa kwanza kwani. Kaandika joksi kwamba kaandika joki kwamba kaandika joki chini, lakini matusi aliyoshushiwa. Okay, anamaanisha kwamba huyu mkali wenu kaandika joki, lakini matusi aliyoshushiwa na huyo mama aisee, si jambo jema kabisa. Anasema ni balaa. Mfundishe mke wako awe na mdomo wenye stara na sio kitu kidogo tu yana paniki chonde chonde.
Yeah, hatari sana.
Kwa hiyo hapa anasema kwamba mkali wenu kaandika jokes tu, lakini matusi aliyoshushiwa na huyo mama
Kwamba Okay. Kama vile wana vita toka zamani.
kama vile anavita.
Lakini yeye alikuwa anajihami kwamba isirudie tena, hata kuna mtu anafikiria kufanya upuzi wa hivyo tena mwingine asirudie, asifanye hicho kitu.
Huyu hapa French Dealers amekuja na kusema kwamba Rich Mitindo mzee, kila peji upo inayohusu hii mada. Rich Mitindo alikuwa anazurura sehemu yoyote ambapo
Katembea sana comment kutoa onyo na yeye. Kwa kina Juma Lokole wapi huko katembea sana. Hataki maelezo.
huyu Judith anasema kwamba Rich Mitindo, we naye jitulize bwana, unapita kila peji unaandika, wewe ndo wa kwanza kwani kuzaa. Simwende polisi sasa. Mwanaume unaongea kama demu kila peji hovyo. Fuata sheria, acha kujitirisha huruma hapa.
Kwanza nimemuona kwenye page tofauti tofauti bana.
Na hata umeona
Rich Mitindo akakome kwenye swala ile, nilikuwa Juma Lokole nimemuona pia, nikaja hapa nikamuona. Kwa maana yake kila sehemu anaenda kutoa kaonyo kidogo kwamba mimi ndo Mnijue mimi ndo baba wa mtoto. Ndio maana watu wanamwataka, wanamwambia kila sehemu upo tu bana. Kama unaweza kama muoneo nenda polisi. Nenda polisi. Kashtaki. Lakini yeye anasimama, yeye anasimama na mtoto wake. Sija kuonekana ni baba tu sawa, na yeye anakaushia, yanatokea afu anakaa kimya.
Huyu hapa anaitwa Shakampa amekuja na kusema kwamba tandika mahali oa huyo mke, kwamba oa huyo mke tuone kama kuna mbuzi itakuja, sema mtoto ni wake. Mkiwa kwenye ndoa hayo mambo ya kuchukuana ndiyo tabu yake hii, hakuna hata adabu hapo. Okay.
Shauri ya muoe sasa rasmi.
Kwamba akishamuoa rasmi maanake hata kama mtoto akipatikana hizo chokochoko zinakuwa
Kama watu wanakuja kusema mtoto wangu, mtoto wa kwangu si mtoto wa kwangu, anakuwa haipo, na lazima kidogo heshima iwe kwamba ni mke wa mtu.
Sasa alivyoandika ujumbe nimeshindwa kuelewa kwamba tandika mahali oa huyo mke tuone kama kuna mbuzi itakuja kusema huyo mtoto ni wake. Mkiwa kwenye ndoa hayo mambo ya kuchukuana ndio mkiwa kwenye ndoa hayo mambo ya kuchukuana ndio tabu yake, hakuna adabu hapo. Sijui na maana gani. Huyu mwingine anasema kwamba mbona hujiamini Rich Mitindo kijana wangu?
Kwamba mtoto ni wa kwako, jiamini mzee.
Kila page yupo. Huyo mwingine anasema kwamba shemeji tulia.
Acha mambo hayo ya kuzurura kila kona. Kwa hiyo hao wanamwambia anazurura sana, wenyewe pia wanazurura sana. Hao wanamwambia mbona anazurura kila page, na wao pia kila page wapo. Hatari sana hii mambo.
Huyu hapa anasema Rich Mitindo, ninafahamu uchungu wa mtoto. Hawa jamaa wanakosea sana. Nitasaidia kuadabisha. For any assist basi call me. Huyu hapa anasema Rich Mitindo tulia. Anasema kwamba tulia wewe. Sasa huyo pipi mnasubiri nini kumuonesha? Pipi tu huyo pipi. Kwa ameshampa jina la pipi.
Hiyo P. Yeah, mta mara nani? Sema majina ya ajabu nini hicho, hiyo kifupi cha hicho kirefu cha P.
Huyu mwingine anajiita Official Joe amekuja na kusema kwamba anasemaje? Anasema Rich Mitindo, huyo mama yako mkubwa ndo kazingua. Mtu ameandika utani, yeye anatoa matusi kama teja au mkali wenu ameshawahi kupita naye nini?
Ndio maana na mind.
Tukiwa na hasira hivyo maana yake watu wanaanza kujifikiria na kuchukia hivi au mkali wenu.
Waanza kusema mbona mchukie hivi labda kama afu kama mtu ni mshikaji labda, kwa sababu hadi picha zile wanapiga maana yake ni washikaji. Alafu unamjua kwamba hapa jamaa ni mtu wa jokes, mtu wa kucheka, wa kutania sana. Kwa maana hapa ananitania.
Kwa maana yake akipaniki watu wanaenda mbali zaidi sasa.
Inaonekana labda moja kwa moja kwa sababu au kwenda kweli labda ndo ashapita naye ndo maana
Hataki kumruhusu asogee sogee.
kumruhusu hata ongea hata kidogo yani. Mama kuharibiana CV mjini.
Sasa kwamba wewe ndiye mtoto Rich Mitindo, punguza hasira utaachwa, tukustili wahudi. Sasa kwamba Rich Mitindo kaka, mwambie Wolper anachojibu sio vizuri kabisa. Mwenzie ameongea kwa utani au hajaliona neno joke pale chini. Anasema kwamba anayatoa hadi matusi kisa kutaniwa. Lo, hilo sio jambo jema bwana.
Yeah.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.